Unatazama KTN Leo na Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo, ikiwa ni siku ya Jumatano, siku ambayo kama ilivyo desturi hapa kila Jumatano tunajadili masuala ya sheria, na hii leo tunazungumzia mishahara haswa kwa wafanyikazi wa viwango vya chini. Kwenye sehemu ya kauli yako tunakuuliza, je, unaweza kumlipa kijakazi wako wa nyumbani shilingi 12,000 kila mwezi? Je, unaweza kumlipa kijakazi wako wa nyumbani shilingi 12,000 kila mwezi? Hapa studioni tutakuwa na wakili na pia mmoja wa viongozi katika chama cha mabawabu nchini ili tuweze kujadili suala hili kwa kina. Hata hivyo, kwanza tupate vidokezo. Mzee wa miaka 97 katika kaunti ya Embu amkata kwa upanga mkewe wa umri wa miaka 88 kufuatia ugomvi wa kinyumbani.
Mwenye anatetea watoto wafanye nini? Ati watoto wakeketwe. Watoto hii ni kimila. Mtu akipatikana na makosa na ashikwe.
Wazazi washtakiwa mahakamani Pokot Magharibi kwa kuwakeketa mabinti zao. Je, ukeketaji ungali unainua kichwa nchini Kenya?
We are aware who caused what during the last chaos.
ODM na Jubilee wafungua ukurasa mpya wa kuzozana kuhusu swala la ICC.
Most teachers have been demoralized because the teachers were hoping that the government was going to give us the salary increment.
Na walimu wawakosoa watetezi wao siku kadhaa baada ya kurejea kazini mkono mtupu. Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Miresha Owiti. Mzee mwenye umri wa zaidi ya miaka 90 amemkata na kumjeruhi vibaya mkewe wa umri wa miaka 87 katika eneo la Kieni, kaunti ya Embu. Inadaiwa kwamba mzee huyo alilalamika kwamba mkewe hutumia pesa vibaya na kwa miaka 60 ambayo wameishi pamoja amesalia fukara. Bibi huyo anauguza majeraha katika hospitali ya Consolata Mission Embu. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Ni masaibu anayolazimika kukumbana nayo Patricia Njoki mwenye umri wa miaka 87 baada ya penzi lao la miaka 60 kugeuka na kuwa shubiri. Akiwa hapa katika hospitali ya Consolata Mission kaunti ya Embu, anapouguza majeraha kichwani na kwa mikono yake, anadai kukatwa na mumewe kwa kutumia upanga. Kisa na maana
No mbikarire aba nitethagia uria nguvota na uria ndakuvota ugikara.
Alikuja nyumbani akasema hakuna kitu ataniambia, hatajishughulisha na mimi tena.
Riu muthenya ucio akithii rumande na agicoka agicenuka. Riu enuka ambirire gutiri undu akambira, gutiri undu wangi akambira na ndari thina akandethia.
Sasa siku moja akanipata nikikamua mbuzi wangu, akaniita, akaniambia ataendelea kuwa fukara kwa sababu ya pesa zake ambazo anadai nazitumia.
Nani ndamwirire nie ndi mundu giki tiga nwambikarire aba nitethagia uria nguvota na uria ndakuvota ugikara.
Alafu akainua panga akanikata, na hakuna kitu chengine tumeongea na yeye.
Riu ii muthenya ucio
Ni kutokana na kisa hiki ambapo nyanya huyu anadai si mara ya kwanza kwa mumewe kuwahi kufanya kitendo kama hichi.
akimbira riu guti undu
Si mimi peke yangu wameanza kukata, amekatakata wengine na wakafa. Na mzee akapelekwa rumande lakini akaachiliwa. Mtu anapoua mwenzake akili yake si timamu.
ndakoragwo ai mwega.
Kulingana na Masikanana, muuguzi katika hospitali hii, Njoki anaendelea kupata nafuu baada ya kupokea matibabu.
Many deep cuts on the one on the scalp, on the head, one around the jaw, and several other cuts on the shoulder and on the right arm, and a deep cut on the hand. And these were bleeding. So we had to urgently organize for the blood, and she was sutured in theater.
Kamanda wa polisi eneo la Embu Mashariki Njoroge Mbugua amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa mshukiwa alijiwasilisha kwa polisi pindi tu alipotekeleza kisa hicho akiwa na upanga uliokuwa na damu. Kwa sasa mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Runyenjes anaposubiri kufunguliwa mashtaka. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Ni kisa kinachosikitisha sana. Lakini tukiachana na hayo, siku ya tatu tu baada ya shughuli za masomo kurejea rasmi angaa kwa siku 90 kabla ya mwafaka kamili kupatikana, tayari walimu wameanza kuelezea kushushwa kwao motisha. Aidha, wengi wanadai kutopata manufaa ya mgomo huo, na kama anavyoripoti Lofty Matambo, huenda hali hii ikaathiri pakubwa matayarisho ya watahiniwa kwa mitihani ya kitaifa.
Hongera kama hii labda wangeipata wawakilishi wa walimu KUPPET na KNUT iwapo mgomo wa walimu wa majuma matano ungeisha na nyongeza kibindoni. Knight Abuga ni mwalimu wa somo alipendalo la Kiingereza katika shule ya msingi ya Kakamega, kaunti ya Kakamega. Anapohesabu siku 32 zilizosalia, saa, dakika na sekunde kufikia mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE, Knight hana cha kumtia motisha, labda ni uzalendo tu alobaki nao.
Most teachers have been demoralized because the teachers were hoping that the government was going to give us the salary increment of the 50 to 60%.
Mnamo tarehe 3 Oktoba, walimu wa shule za umma kote nchini waliamuriwa na wawakilishi wao kurudi madarasani ili wasubiri siku 90 za mazungumzo kama alivyoagiza Nelson Abodha, jaji wa mahakama ya leba. Lakini wakasema mshahara wao wa Septemba ni lazima, bado hawajaupata.
Kunyanyasa mtu si vyema. It's not fair. So we hope the TSC will pay teachers the September salary and also consider the increment.
Uamuzi wa uhalali wa haki wa idai ya walimu wa nyongeza ya asilimia 50 hadi 60 itaamuliwa mnamo Novemba tarehe 6 baada ya pande shindani kuwasilisha hoja zao katika mahakama ya rufaa.
A teacher is having a rough time right now as I'm speaking. This because a teacher is just like any other human being. He has needs to meet.
Kwa sasa ukosefu huu wa motisha miongoni mwa walimu huenda ukasababisha matokeo yasiyotamanika katika mitihani ya kitaifa inayohitaji matayarisho kabambe. Lofty Matambo, KTN Leo.
Mtazamaji, huku vita dhidi ya ukeketaji vikiendelea nchini, wazazi watano wamefikishwa mahakamani wakituhumiwa kuhusika katika ukeketaji wa binti zao. Wasichana hao walikuwa wanafunzi katika shule ya Pakino, Pokot Magharibi. Nicholas Wambua na taarifa hiyo.
Kwa hatua wanazopiga ni dhahiri wanakabiliwa na uchungu mwingi. Ndio kweli waliokumbana nao wanne hawa kuhusiana na ukeketaji baada ya kulazimishwa kupitia kwenye kitendo hicho na wazazi wao. Kwa sasa wanne hao wamo katika ulinzi wa kiongozi mmoja wa serikali ya kaunti ya Pokot, Teresa Lokichu, ambaye amejitokeza kuwasaidia wasichana wanaopata masaibu ya ukeketaji.
Mwenye anatetea watoto wafanye nini? Ati watoto wakeketwe. Watoto hii ni kimila. Mtu akipatikana na makosa na ashikwe, asiwachiliwe kwa sababu ni MP ama ni MCA ama ni nani. Hatua ichukuliwe.
Ile kitu akastahili ni watoto shule, sio maneno ya ati itairiwe au ni mali ya hali ya mali, sio namna hiyo. Sisi Jabareri hapa na kisha jua kitu cha maana ni shule.
Wasichana hao waliokuwa kati ya darasa la 4 na darasa la 7 walikuwa wanafunzi katika shule ya msingi ya Pakino na walikumbwa na masaibu hayo mwanzo wa wiki hii.
Ile mtu anasemekana mtoto yake bado anatairiwa, hiyo ndio mashangayo kwa sisi. Hiyo mimi nalinda hii watoto mpaka dakika ya mwisho, na hii watoto ataendelea kurudi kuelekea shule.
Kinachovunja moyo zaidi ni kuwa licha ya hatua za kampeni zinazopigwa kila siku kuhusiana na ukeketaji, kuna jamii ambazo zingali zinaenzi tamaduni hizo.
Kuna viongozi ambaye bado wanaunga. Nafikiria hakuna mwenye ako juu ya sheria, iwe ni mimi, iwe ni mdogo, iwe ni mkubwa.
Wazazi waliohusika wamefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kuwakeketa watoto wao kinyume na sheria, lakini wazazi hao walikanusha mashtaka. Msichana mmoja alitoweka pamoja na mama aliyehusika kuwakeketa. Polisi wanaendeleza msako. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Kadri kipindi cha mvua ya El Nino kinapokaribia, kuambatana na utabiri wa wajuzi wa hali ya anga, serikali inaendelea kuwaandaa Wakenya katika maeneo mbalimbali kukabili athari za mafuriko. Tayari raia wanaoishi katika maeneo yanayoarifiwa kuwa ya mikondo ya maji wametakiwa kuhama. Hata hivyo, katika eneo la Nyeri, raia wanaoishi katika mtaa wa Witemere wanasema hawana pa kukimbilia. Carol Nderi amewatembelea wakazi hao na sasa anaarifu.
Agizo kutoka serikali ya kaunti ya Nyeri linalowataka watu wanaoishi maeneo yaliyo hatarini zaidi ya kusombwa na mvua ya El Nino limeibua mseto wa hisia kutoka kwa wenyeji wa Wetemere, mojawapo ya maeneo yaliyolengwa. Tunafika katika kijiji cha Wetemere kuzungumza na wakazi wa eneo hili. Josephat Maina aliye na umri wa miaka 36 anaishi hapa na mkewe Irene Wairimu na watoto wao wawili. Maina anadai kuwa yeye ni mzaliwa wa eneo hili na hata anatuonyesha nyumba ya mama yake iliyo karibu na yake. Kauli anayoitoa ni ya kutamausha kuwa hata hama kamwe kutoka mahala hapa.
Tumeishi tangu utotoni na hatujaona ama hatujasikia nyumba imefunikwa, watu wamekufia huko, hatujaona.
Unasema umeishi hapa kwa miaka 7, lakini nikiangalia nyumba yako mbao zinakaa mpya kidogo, pia mabati hivi.
Hiyo haja ya mabati na mabao kuwa mpya ni vile hii nyumba imekuwa ikibomolewa kila wakati na makanzo, wakati wa serikali ya kanzo.
Na je, ardhi yenyewe ni ya nani haswa?
Mimi najua ardhi yenyewe ni ya serikali na sisi ni wa serikali.
Wenyeji wa Wetemere wanaonekana kuchanganyikiwa wasijue hatua watakayoichukua baada ya kuagizwa kuhama.
Sub-chief alikuja huku asubuhi akaanza anaingia kwa kila boma anaandika majina. Saa sijui hiyo majina ni ya nini juu hata hatuambii.
Naibu chifu wa eneo hili anadinda kuzungumza kwenye kamera, lakini hapa anakutana na wenyeji na kuwashinikizia umuhimu wa kuhama. Licha ya ilani au tahadhari iliyotolewa na serikali ya kaunti kwa wenyeji wa eneo hili la Wetemere kuondoka kwa sababu ya hatari ambayo inaweza kuwakabili wakati mvua ya El Nino itanyesha, baadhi yao wamesema kuwa hawataondoka kamwe, kwani hawana kwa kwenda.
Tutaenda wapi kama ni Uhuru anatudhulumu? Haki tunachitwa, tutaenda wapi? Na gavana Gachagua ndiye alisema tuhame hapa.
Kwa wakati huu ni kuhakikisha wameondoka, kwa sababu wasiondoka wako hatarini.
Kundi moja la wenyeji limekwenda mahakamani kujaribu kupata agizo dhidi ya serikali. Kilio chao kikuu ni kuwa hawana pa kwenda. Wafanyikazi wa kampuni ya Kenya Power walionekana waking'oa nyaya za umeme, dhihirisho tosha kwa wenyeji kuwa serikali imeshikilia msimamo wake.
Sisi hatutaki kusukumana na mtu, tunataka tu tusipoteze maisha.
Hata afadhali angesema tupatiwe hata ikiwa ni solio, tupatiwe kila mtu eka 5 5, na hiyo inaweza kuwa ni suluhu poa.
Nyeri imekuwa na historia ya maporomoko ya ardhi katika sehemu kama vile Mukurweini na Othaya na kwingineko. Hapa Wetemere wanadai hamna matukio kama hayo. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.
Tukisalia na hayo, kisiwa cha Mvita ni mojawapo ya maeneo yanayotarajiwa kukumbwa na changamoto kuu katika mvua ya El Nino inayotarajiwa. Inaarifiwa kwamba viwango vya maji katika bahari ya Hindi vitapanda kwa zaidi ya mita 3 katika hali itakayotatiza pakubwa makazi ya wengi kwenye fuo za bahari. John Juma anaarifu.
Kulingana na utabiri wa hali ya hewa, mvua ya vuli itanyesha katika wiki mbili za kwanza Oktoba, itaongezeka hadi wiki ya 4 ambapo itageuka kuwa El Nino.
Places like Mwakirunge, Maunguja and Jomvu, which will experience around 300 to 450 millimeters of water. Then the island and the rest, we are expecting above 250 millimeters of water.
Tunaweza kupoteza pia maisha ikiwa mvua itakunyesha kubwa, na kuwa kuna maradhi, maanake ya mashimo yetu haya pia wakati mvua inapokuwa kubwa pia yanatapika, watoto wanakanyaga, wanashikwa na kipindupindu.
Onyo limetolewa kwa watumizi wa bahari wakiwemo wavuvi na waogeleaji kuchukua tahadhari kuu, kwani hata bahari haitakuwa salama.
We expect high waves, water waves, 3 point something meters high and above.
Na maeneo ambayo pia hatari za nyaya za umeme zinaponing'inia hivi, wanasema ni miongoni mwa hatari ambazo zitajitokeza. Swali likisalia, wananchi wako tayari kuhama?
Mtu amekaa sehemu yake miaka 10 alafu namwambia agure. Kwa mfano agure aende wapi? Hali ya uchumi ni ngumu.
Ina maana na sasa ukienda kutafuta nyumba, ina maana mpaka uwe na deposit. Mtu anakuambia anataka deposit ya miezi 3, miezi 4.
Wana jambo moja la kuchagua: unaangalia kifo na unakikodolea macho, ama unaangalia mahali pa kukaa. Ni vitu viwili hapa, lazima uchague. Ni muhimu sana wananchi waelewe kwamba maeneo haya ni hatari na ni usalama wao. Si swala la kwamba mimi nalipa kodi ama nitakwenda kulipisha kodi wapi. Tunataka kila mwananchi awe salama.
Huu ni mojawapo tu ya mikondo ya maji ambayo imezibwa na nyumba ambazo zilijengwa kwenye mto huu pamoja na kuta ambazo zilijengwa kwenye mto huu. Na sasa hii serikali ya kaunti ya Mombasa kutumia matingatinga kubomoa majengo hayo na kuta hizo ili kuruhusu maji yaweze kutumia mkondo wake.
Tayari tumeweka rescue centers ambazo zitawakidhi kwa muda mfupi huu ambao una matatizo.
Watakaoathiriwa Likoni watashughulikiwa katika kituo cha zimamoto eneo hilo. Waathiriwa wa Mombasa Kisiwani watapelekwa uwanja wa Tononoka. Wanachangamwe watahudumiwa katika kituo cha kusafisha mafuta refinery. Uwanja wa maonyesho ya kilimo utapokea waathiriwa wa Kisauni. Mashirika yote ya kiserikali yametakiwa kutoa huduma za dharura haja inapotimia.
These are evacuation centers. No, you have to prepare to deal with any eventuality.
Barabara nyingi zimehofiwa hazitapitika. John Juma, KTN Leo, Mombasa.
Mtazamaji, napumzika kidogo, lakini hii leo kwenye kamusi ya leo tunakufunza neno ambalo huenda wewe kama mzazi kila asubuhi unapotoka inakubidi utoke polepole, haswa kama una mtoto mdogo, ili asije akalia. Kitendo hiko ni gani? Tujifunze basi kwenye kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno nyatu nyatu. Maana ya neno nyatu nyatu ni kwenda kwa mwendo wa polepole wa kuvizia. Mfano katika sentensi, Mama Kikenga hulazimika kutoka nyumbani nyatu nyatu kila asubuhi anapoelekea kazini ili mtoto wake asilie.
Ikiwa mlinzi haelewi sheria ataivunja, kwa sababu nimekwambia kitu ya kwanza, hauna ruhusa ya kupiga mtu, lakini kuna ile sheria umepewa, mtu hastahili kupita yule mlango aingie ndani, na kama analazimisha kuingia utafanya nini? Lazima umzuie. Kuzuia mtu iko njia mingi. Kitu ya
Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Madai ya kinara wa CORD Raila Odinga kuwa Rais Uhuru Kenyatta alihusika katika kumtia hatiani naibu wake William Ruto katika mahakama ya ICC yamepalilia ugomvi kati ya ODM na Jubilee. CORD imeshikilia kuwa Rais Kenyatta na washirika wake akiwemo Moses Kuria ndio wakulaumiwa kwenye kesi inayomwandama William Ruto na mwanahabari Joshua Sang. Jubilee kwa upande wake imejitokeza kumtetea kiongozi wao. Chimbuko la zogo hilo ni matamshi ya Moses Kuria kwenye hafla ya maombi ya naibu wa rais katika eneo la Mlima Elgon.
We could not have sponsored Ruto to the ICC case or a court. Now that Kuria has come out clear, and we know who Kuria is and who Uhuru is, the ball stops with the president to make everything clear and not to use a very important matter for his own and his alliance's benefit for purposes of 2017 elections.
The people who were fixed in ICC, the six, one of them was Uhuru Muigai Kenyatta. So Uhuru Muigai Kenyatta was a victim of that machinization of Martha Karua and Raila Odinga from both sides of the coalition. So today Martha Karua cannot disown her political orphans in the name of Moses Kuria. Moses Kuria in 2008 to 2012, before he joined TNA and Jubilee, belonged to Martha Karua. You breastfed him, you took care of him, you gave him resources, you told him to fix witnesses. He has now confessed, he has seen the light, the prayers have worked. You cannot run from your previous project.
Kwingineko, Nikhil Sachania ni miongoni mwa waendeshaji magari wanaojiandaa kwa mkondo wa Guru Nanak wa mashindano ya uendeshaji magari ya KCB utakaofanyika baadaye mwezi huu. Licha ya kuwa yeye ni mlemavu, Sachania ana matumaini kuwa atafanya vizuri katika mashindano hayo. Abula Ahmed alimtembelea katika karakana yake na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ulemavu si upungufu. Kutana na Nikhil Sachania mwenye umri wa miaka 26 akiwa katika karakana yake akiandaa gari lake kwa mkondo wa 8 wa mashindano ya magari ya KCB utakaofanyika Guru Nanak. Sachania hakuzaliwa katika hali hii,
4 years ago, I had my accident in Athi River during a quad biking incident. It was a quad bike training for the rally raid. I hit a stone at high speed and I flipped over my bike, and I landed in such a way that I broke my spine. So I'm paralyzed from the waist down. In medical terms, it's T6, T7, the bone.
lakini ajali hiyo haikumvunja moyo maishani, kwani alijizoazoa na kuendelea na azma yake ya kutaka kuwa mwendeshaji magari bora. Na mnamo mwaka 2014 akatunikiwa katika tuzo za Soya, kisha miezi 6 baadaye akateuliwa mwendeshaji magari bora humu nchini, akiweka historia kuwa mtu wa kwanza mlemavu kushinda tuzo hiyo tangu kuasisiwa kwake mnamo mwaka 1961. Anatueleza jinsi anavyoendesha gari lake la kipekee aina ya Abarth Punto Grande nambari S2000 ambalo amelitumia katika mikondo 6 ya mashindano ya kitaifa ya magari yaliyoshiriki mwaka huu. Gari la kipekee ambalo limemgharimu takriban shilingi milioni 7 kutokana na muundo wake na vifaa linavyotumia. Wanasema Mungu akupi kilema akakosesha na mwendo. Licha ya ulemavu alionao, Sachania ni miongoni mwa waendeshaji magari hodari humu nchini. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.
Na mtazamaji, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo, lakini kukukumbusha tu kwenye mwanzoni mwa taarifa hizi tulikuwa tumekuuliza swali la kauli yako. Je, unaweza kumlipa kijakazi wako wa nyumbani shilingi 12,000 kwa mwezi? Nambari ya rafa ni 22155 au unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Leo ama @mKapombe. Na kukukumbusha tu ni kuwa hii leo swali hilo linatokana na mjadala ambao tutakuwa nao hivi punde kuhusiana na wafanyikazi wa viwango vya chini humu nchini wanapaswa kulipwa shilingi ngapi. Hapa studioni tuko naye wakili Job Momanyi na pia tuko naye katibu mkuu wa chama cha mabawabu nchini Isaac Andabwa. Nikisoma tu baadhi ya jumbe ambazo tumezipata hivi sasa, Jose kutoka Athi River anasema kulipa hizo pesa haiwezekani. Kama yeye anasema kama mimi mshahara wangu ni 20,000, nikimlipa 12,000 nitabaki na nini? Mwingine hapa anasema inategemea mtu anapata pesa ngapi. Yeye analipwa 14,560 na yuko na watoto wawili, akimlipa kijakazi wa nyumbani 12,000 atabakia na nini? Huyo ni Faith kutoka Nairobi. Kumbuka kuwa wafanyikazi wa kiwango cha chini si vijakazi wa nyumbani peke yake, kuna pia mabawabu ama yule kijana wako wa shamba. Ndio swala tutakuwa tunalijadili. Kama uko na swali, endelea kutuma kwa nambari hiyo ya arafa, ama pia unaweza kupiga simu kwa nambari tutakazozitoa kwenye runinga yako. Tuendelee basi kwenye KTN News.